Tukupe mchapo na mchapo leo, vijana wa kiume tunawakalia kikao na mzee wetu hapa Goodluck Ole Medeye, kama tulivyowaambia, aliwahi kuwa mbunge wa Arumeru Magharibi, lakini pia aliwahi kuwa naibu waziri Wizara ya Ardhi wakati ule na Mama Tibaijuka, wakati wa mzee wetu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, na ameshika nafasi mbalimbali ndani ya chama na serikali.
Mhm. Ndio.
Nimalizie kwa kusema hivyo, itifaki imezingatiwa jamani. Mheshimiwa Ole Medeye, tunafurahi kuwa na wewe.
Nashukuru sana.
Yaani nimefurahi kweli, yani nilikuwa nakuona ona tu kwenye ma TV huko. Leo live live. Na leo ni mara ya pili actually kwa mimi, kwa sababu mara ya kwanza nilikutana kwenye kipaimara cha mjukuu wake.
Okay.
Mimi ndo nilikuwa MC mwenzangu.
Ah,
Ile mpaka niliposti nimepiga na yeye. Kipaimara kilikuwa cha moto hatari kama send off.
ndio. Ah, lakini kwenye mahojiano sasa ndo itakuwa mara ya kwanza, si ndio?
Ehe, kwenye mahojiano live live hivi mara ya kwanza na actually sio mahojiano, tuseme mazungumzo, atusaidie kutupa hekima zao, tuone wakati ule wa yeye ulikuwa ukimpenda binti unafanyaje, na kama hii hali ya sasa mheshimiwa, sijui hata unaitathmini vipi?
Eh. Eh. Mm.
Wanasogezana tu kijana wa kiume, na kwa sababu na sisi wanawake basi tuna uhitaji, unajua akinisogeza huu mwisho wa siku atanioa, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, amna cha ndoa, ni mwisho watoto wanne mnaenda kubariki tu kanisani au mnaenda kuna na mashehe.
Mm. Watu wanakaa miaka 10, 11 ya ndoa, ya bila ndoa.
Imagine bila ndoa,
Kwa hiyo unakuta miaka 10, 11 watu wamekaa wamezaa watoto na wapo wote.
yaani mpaka mnazeeshana, yani mnazeeka, mpo tu.
Eh. Alafu mi najiuliza kama watu wanaweza kuishi pamoja, kwamba tuko pamoja, tunalala, tunaamka, tunafanya kila kitu pamoja, tunashirikiana kwenye maisha na kila kitu. Sasa inakuwaje wanashindwa kwenda kuhalalisha?
Eti jamani, mheshimiwa, karibu tuanzie hapo kwanza. Tuanze na zama zenu zile, ilikuwa ukimpenda msichana ulikuwa una uwezo huo wa kumsogeza tu mnaishi basi?
Kwanza nawashukuru sana, lakini la pili tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufikia siku hii ya tarehe
Ndio.
Mm. Mungu ni mwema.
28 Disemba baada ya Noeli, na niwatakie nyote heri za baraka za Christmas pamoja na mwaka mpya. Unaona?
Shukran.
Tunapokea mheshimiwa, shukran sana,
Mm.
Niwatakie hilo kwanza. Lakini basi tukirudi katika mada yetu,
shukran sana.
Mm.
huko nyuma, huko miaka ya nyuma, kwa nini kulikuwa na ndoa? Yani kwa nini watu walikuwa wanaaminiana zaidi kuliko sasa? Nadhani ndilo swala la msingi.
Yeah. Yani kwa nini kijana alikuwa hana uwezo wa kumchukua binti wa watu, kunisogeza tu michualo kitosi hapa Mariam, alikuwa hana uwezo huo.
Kwa sababu
Yani mlikuwa mnajengewa hofu kwa kiasi gani? Maadili yalikuwa ni makubwa kwa kiasi gani, tofauti na sasa tunachukuana tu, hata baba na mamako wanaweza sijui kama unaishi na mwanamke.
kuna mambo mawili hapa. Kwanza, zamani kulikuwa na mafundisho. Hata wale ambao hawana imani ya Kikristo wala ya Kiislamu walikuwa na mafundisho. Kuanzia mtoto akiwa mdogo anafundwa na wazazi wake. Lakini basi kuna kipindi ambacho ikifika kwamba sasa anaingia utu uzima, wanapelekwa jando. Vijana wanapelekwa jando. Makabila yote yana taratibu zake za kwamba jando wanafanyaje. Wengine hufanya baada ya tohara, wengine hata kama hakuna tohara, lakini wana utaratibu wa kuwafundisha vijana malezi, namna bora ya kuishi na familia.
Ndio.
Kwa mfano mimi nikichukua kwetu,
Umasaini huko.
mimi ni Mwarusha, lakini hata Wamasai ndio hivyo hivyo.
Ni Mwarusha, okay.
Ukichukua Wameru, Wamasai, wa Arusha wote wanafanya kitu hicho hicho.
Ndio.
Tuna nani moja.
Mm.
Sasa katika nani hiyo, katika mafundisho hayo kuna mafundisho kwanza juu ya mahusiano. Uhusiano wako wewe ambaye sasa umekuwa mtu mzima, kwa sababu ukishaingia jandoni maana yake umekuwa mtu mzima.
Ndio.
Sasa wewe ambaye umekuwa mtu mzima, uhusiano wako wewe na watoto wadogo, uhusiano wako na wale wa rika lako, uhusiano wako na watu wazima. Sasa katika rika lako kuna uhusiano wako wewe na vijana wenzio wa kiume, una uhusiano wako wewe na wanawake. Kisha una uhusiano wako wewe na watu waliokuzidi umri.
Okay. Na samahani mheshimiwa, hivi ilikuwa ni miaka mingapi unapelekwa jandoni?
Kwa mfano tuchukulie
Jandoni ilikuwa inafanyika kuanzia miaka 15.
Miaka 15.
Kuanzia miaka 15 na kuendelea mbele.
Okay.
Si kabla ya hapo. Kwa hivyo katika nani hiyo kuna mafundisho kama nilivyosema, kwanza ile ya mahusiano. Uhusiano wako, namna utakavyomwamkia mtoto, yaani utakavyomsalimia mtoto. Sasa mtoto atakuamkia, lakini wewe unamrudishiaje?
Ndio.
Unaona?
Sawa sawa.
Warika lako wewe wa kiume unamsalimiaje? Wa kike unamsalimiaje?
Mm.
Aliyekuzidi umri mwanamke unamwamkiaje? Aliyekuzidi umri mwanamume unamwamkiaje? Yote hayo tunafundishwa.
Sawa sawa.
Alafu la pili unakuja sasa swala la malezi ya familia. Uhusiano wako wewe na mkeo, uhusiano wako wewe na watoto wako, unawaleaje watoto wale ili wawe na maadili mema kuanzia akiwa anapozaliwa hadi anapokuwa mtu mzima. Yote tulifundishwa hayo.
Mm.
Alafu unakuja eneo la pili, la tatu ni mafunzo juu ya uchumi.
Mm.
Wajibu wako wewe kwa kufanya kazi.
Jandoni huko.
Kwa sababu sasa, kwa sababu kama una familia, hiyo familia itaishije kama hufanyi kazi?
Mm.
Mm.
Kwa hivyo unafundishwa wajibu wako, namna utakavyoweza kuzalisha kusudi uweze kutunza familia, uweze kuwatunza wazazi, uweze kutunza wadogo zako, uweze kutunza wengine wote katika jamii.
Jamii iliyokuzunguka.
Ndio. Kwa sababu kwa mfano
Mm.
Mm.
zamani sisi kijana wa kiume, yani katika jando unafundishwa kabisa kwamba huruhusiwi kula chakula ukiwa peke yako.
Eh?
Lazima mtafute mwenzio mwanamume mmoja ama wa rika lako au aliyekuzidi, mle chakula pamoja.
Kwa nini?
Kusudi naye yule aweze kula. Wewe umepata, mwenzio inawezekana hajapata.
Okay.
Na kama hujampata mtu akula naye pale, kula naye chakula hicho chakula, basi unatoka nje. Huruhusiwi kula ndani ya nyumba, unakaa nje.
We.
Ili mwenye uhitaji yoyote.
Kusudi kama akipita mwenzio njiani, yatima au nani, aweze naye kula.
Hivyo.
Hapo sasa nimeelewa.
Okay.
Unaona?
Hivi ilikuwa ni uniform makabila yote hivyo au kutegemea kwenye
Sasa mimi nazungumzia jinsi mafunzo tuliyopata sisi.
Okay. Kwa hiyo inategemeana kwenye kabila lenu.
Mafunzo ndio.
Ilikuwa hivyo.
Unaona?
Okay.
Kwa hiyo kwa mafunzo hayo maana yake ni kwamba ni mwiko wewe kukaa ndani na kula chakula. Ukikutwa unapigwa fine.
Mm.
Unapigwa fine, mbuzi anakutoka.
We.
Ndio. Na mbuzi kwetu sisi ukipigwa fine ya mbuzi maana yake itakubidi iambatane na debe mbili za mbege.
We.
Ndio, wazee hawawezi kula nyama kavu, lazima wanywe.
Eh, eh.
Washushie.
Na ilikuwa inafuatiliwa vizuri sana.
Kabisa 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 kabisa.
Serious kabisa.
Halafu eneo la nne ni ulinzi wa taifa.
Okay.
Ulinzi wa familia, ulinzi wa jamii, ulinzi wa taifa. Na mnafundishwa mbinu za kumtambua adui na mbinu za kupambana na adui.
Kwenu ilikuwaje? Maana kwa Wamasai nasikia walikuwa wanapelekwa kwenda kuua simba.
Sasa sisi unachofundishwa ni unafundishwa namna ya kutambua adui kwanza.
Okay.
Na pili unafundishwa namna ya kupambana na adui.
Mm.
Ulinzi, yani mambo ya kulinda ambayo lazima wewe, yani uhakikishe kwamba unalinda. Lazima ulinde familia yako, mkeo na watoto wako.
Mm.
Lazima ulinde mali yako, ardhi na mifugo. Ndio maana kule kwetu sisi swala la hiyo migogoro ya ardhi ilianza zamani sana, hata kabla ya mkoloni kuja.
Oh.
Kwa sababu ilikuwa kila mtu lazima achunge eneo lake.
Oh.
Kwetu sisi ardhi ni haba tangu zamani. Hasa lakini ilianza kuwa haba zaidi wakati wa wakoloni walipokuja wa Wajerumani, ambao walituhamisha kutoka eneo hasa hivi ambalo ndio la mji wa Arusha, wakatuondoa bila kutupa ardhi mbadala.
Mm. Ndio.
Na ile ardhi nzuri yote ya kwetu wakawaleta makaburu, waleta makaburu kutoka Afrika Kusini, na watu wengine wakaja kuwapa ile ardhi. Sisi tukabakia bila kuwa na ardhi. Kwa hivyo tukabaki tunanyang'anyana kidogo kile ambacho kilikuwepo. Kwa hivyo kwetu sisi ardhi ilikuwa na thamani tangu zamani.
Ndio.
Mtu akisogeza hatua moja unaruhusiwa hata kumkata panga.
We.
Ndio, kwa sababu ardhi ile lazima uilinde. Lazima uilinde ardhi.
Okay. Na masuala ya kuhakikisha familia yako inakula, inakunywa.
Sasa ndio hiyo nilizungumza swala la uchumi kwamba lazima ufundishwe swala la uchumi.
Okay, good, sawa. Sawa sawa.
Sasa Maswala ya kwamba unaoa kijana, kama umetaka kuoa, umemwona msichana,
Mhm.
huruhusiwi kusogelea na msichana yule kwenda kukaa naye mahali pamoja kuzungumza. Unatakiwa utoe taarifa kwa wazazi
Eh?
kwamba kuna binti nimemwona boma fulani, tumeenda pale, ametuhudumia vizuri, tumekula chakula, nimemwona yule anafaa. Sasa wazazi wanachunguza sasa, wanaangalia huko historia ya familia ile, kama ile familia ikoje.
Jamani.
Wakiridhika wanakuambia basi tutapeleka uchumba.
Wakati huo wewe hujamsogelea kabisa, na ni kweli ulikuwa humsogelei.
Uruhusiwi, humsogelei.
Kwa hiyo unamjua tu anaitwa labda Fatuma au
Kutoka familia fulani.
Ndio.
na hata kumpelekea ka message ka ujumbe umeandika.
Ujumbe unani ulikuwa unajua kuandika kwanza? Sisi yani nazungumzia traditional society.
Sawa, sawa, sawa.
Hawakuwa wanajua kuandika.
Okay.
Lakini hilo swala la kwamba unapeleka ujumbe kumwambia nini?
Kumwambia kwamba dada, mimi nimekupenda, familia yangu watakuja kwenu, ili na yeye akuridhie.
Umemuona wewe umemuona umefika kwao, ameandaa chakula, umetabasamu naye ametabasamu, inatosha. Ni ishara hiyo, ni ishara hiyo.
Haiwezekani.
Ni ishara hiyo kwamba
Kwa hiyo ilikuwa ishara, ukimtabasamia naye anakutabasamia.
maana yake ni kwamba nadhani mioyo yetu inakubaliana.
We?
Ndio.
Ehe.
Ndio. Kwa hivyo baadaye sasa ndio uchumba utapelekwa.
Okay.
Kuna bangili ambayo ilikuwa inapelekwa kuashiria kwamba sasa tumeingia katika nyumba hii.
Ehe.
Tumebisha hodi. Ambapo sasa mnasubiri siku ya kwanza, ya pili, kama ile bangili haijarudishwa, basi mnapeleka mbege debe mbili.
Ehe. We. Na hiyo bangili ulikuwa unaitoa wapi?
Si unanunua.
Unanunua au inatengenezwa na unanunua ya bei kali?
Ndio unanunua.
Okay.
Inapelekwa, inawekwa sehemu. Wasipoirudisha basi, yani siku ya kwanza ya pili wasipoirudisha, basi mnapeleka debe mbili za mbege
Kwa muda gani? Ehe.
kusema ya kwamba ni sisi ndio tulileta ile bangili. Sasa siku hiyo hamzungumzi kitu. Siku hiyo ni kunywa tu, kile ulicholeta kinanywewa, kinaisha basi. Ndio mnapangiwa sasa siku ya, yani mnaomba kwamba mnataka kuja lini.
Ehe.
Ndipo sasa mnapangiwa siku ya kuja. Ambapo siku hiyo mkija mtakuja na debe nne za mbege, ndipo mje muambiwa ya kwamba mahari mnayotakiwa kutoa ni kiasi gani.
Na nyie wawili hampewi nafasi ya kuzungumza?
Ukifika hiyo siku ya debe nne, zikifika hizo debe nne za mbege, yule binti anayeolewa anaitwa,
Mhm.
anaulizwa kama je, wewe umempenda huyu kijana? Akisema ndiyo, basi tuchotee hiyo mbege.
Okay.
Yeye ndiye anachota, anawapa wazee, wanakunywa. Sasa anaambiwa, anatangaziwa kwamba sasa mlango umefungwa, haingii mwingine katika boma hili, ni huyu mmoja.
Ongeza bando.
Kiukweli tunajifunza mambo mengi sana na mazuri kutokana na mada ambayo tunayo leo katika Mamamia, tukiangalia vijana wa sasa vile ambavyo wanaendesha uhusiano pale ambapo wanakutana na wasichana ama wanawake alafu wakapendana na kuamua kuishi pamoja.
Yani.
Wengi huwa wanasogezana, baadhi huwa wanasogezana bila kuhalalisha, wengine huwa wanakutana hatuulizani vizuri, wewe umetokea wapi?
Ambao ni wengi. Yani.
Yaani umekutana na mtu hata jina lake la pili hulijui. Inawezekana hata ni ndugu yako.
Hivi unajua ni kweli. Mimi sinafanyaga harusi Mariam, Mheshimiwa Medeye.
Jina la pili ukoo hujui.
Mimi nawaulizaga bibi harusi. Nitajie majina yote ya mpenzi wako. Yaani lile la mwisho. La mwisho.
Mama.
Lile gumu.
Nye.
Na ni mume wako anatarajiwa kwenda kufunga naye pingu za maisha.
Wamekutana Facebook.
Jamani. Jamani mlikuwa mna raha.
Anakwambia sijui. Lakini kutokana na kile ambacho umekizungumza, mafunzo ambayo walikuwa wanapitia vijana ya kwenda jandoni kipindi kile, katika umri wenu, nadhani mafunzo yalikuwa ni mazuri ambao sasa ndo tumeyakosa, yameleta matokeo haya yote, kwa sababu ulivyokuwa unaelezea jinsi ambavyo mnafundishwa kuwa na uhusiano na mwanamke, mwanaume, watu waliokuzunguka, watoto kwa wakubwa, jinsi ya kusalimia.
Watoto, wakubwa zako.
Unamsalimia mzee wa sasa hivi, mtu mzima, anakuambia unataka kuninyima nini?
Imagine.
Kwa hiyo ni vitu, ni kweli Unafundishwa jinsi ya kupambana kama mwanaume kiuchumi na kinini.
Maana Hapana.
Sasa hivi tunaona vijana hataki kufanya kazi, kijana anataka mwanaume, mwanamke ndo amhudumie yeye.
Mtu mzima atafuta liji mama lenye nafasi huko,
Nguvu yake anaweza akaitumia kujipendezesha, yaani mwanaume yeye ndo anajipendezesha awe na muonekano mzuri ili apate mwanamke ambaye atamlea.
anakuwa mrembo.
Ndio.
Kwa kiukweli, yani mimi nimejifunza vitu vingi na naendelea kujifunza.
Kwani si nimekupa mfano gym pale mheshimiwa, gym pale ambako mimi nafanya mazoezi.
Ndio.
Mwenzangu sijui wananisikia atasema dada mbea, hata wakilisema kitu tujifunze. Yaani wanaume wanampongeza mwanaume mwenzao ambaye yani kwa kumfikisha tu huyo mwanamke kileleni sasa hivi ana magari 7. Kwa hiyo na wao wanajibidisha wapate huo muonekano huo na hizo nguvu za kuwafikisha wanawake huko kileleni ili maisha yawe mteremko. You can imagine, yani upate picha. Mimi nimevutiwa na namna vile mlivyokuwa mkienda kuchumbia. Sasa natafakari imekuwaje kuwaje hivi sasa haya mambo yote, au ndo huo utandawazi? Nini kilikuja hapo kati kikaharibu?
Nadhani yako mambo mengi. Utandawazi si mbaya. Utandawazi ni fursa. Unaleta fursa za sisi kujua kile ambacho tulikuwa tukijui.
Ndio.
Lakini tunapokijua tunakijua ili tutumie kwa namna gani. Tatizo ni udhaifu wetu katika familia, kwamba malezi yale ambayo tulipaswa kuwapa watoto tumeacha. Kwa mfano sasa hivi kijana akishaingia tu shule ya sekondari, kwa sababu kuna mambo ambayo yameingia tu. Nilikuwa nimezungumzia familia katika misingi ya asili.
Ndio.
Sasa tukija sasa hivi ukiangalia familia za Tanzania ni ama ni Wakristo au Waislamu, ndio walio wengi. Ile familia za dini ya asili sasa hivi ni wamebaki ni watu wachache sana, na wale bado wana msingi wao, wanaendelea vizuri katika malezi yao. Sasa tulioingia Ukristo tumeingia bila kujua pengine hata maana ya Ukristo, kwa sababu Biblia inasema kwamba ukisoma Zaburi ya 127 inatuambia watoto ni zawadi toka kwa Mungu.
Ndio.
Sasa kama ni zawadi toka kwa Mungu, Mungu hakukupa ili uje wachezee au uje waachie watu wapotee. Amekupa uwalee katika misingi inayotakiwa. Na ndio sababu katika Methali sura 22 aya 6 tunaambiwa kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata afike uzee wake.
Katika njia impasayo. Naye hataiacha.
Kwa maana ya kwamba ataishi kwa maadili mema.
Ndio.
Na inakwenda actually mpaka kwenye nani ya 29, Methali 29 inatuambia mwadhibu mtoto, usiogope kumwadhibu. Akikosa mchape, mtandike ili ajirudi. Sasa siku hizi hilo jambo halipo. Zamani sisi, mimi nilikuwa mtoto wa kila mtu kijijini, kwa maana ya nidhamu. Yeyote akinikuta ninacheza cheza vibaya, yani nafanya mambo hayatakiwi, ananitandika. Nikirudi nyumbani nikiripoti kwamba fulani alinitandika leo, kwa sababu gani? Eti alinikuta nikifanya hapo hapo unaongezewa.
Tandikwa tena.
Unaona? Kwa hivyo adabu ilikuwepo. Unatambua kabisa kwamba kila mtu aliyenizidi umri ana mamlaka juu yangu.
Ni mama yako, ni baba yako.
Ana mamlaka juu yangu. Na labda nikwambie kwa mfano, siku hizi kuna mtu anasema baba mdogo, baba mkubwa.
Se.
Sisi kwetu sisi hatuna hilo.
Yeah?
Baba ni baba. Yaani ili mradi kwamba ameshaitwa baba, hakuna cha baba mdogo wala baba mkubwa. Wote ni baba. Wana mamlaka ya kukuadhibu umekosa, wana mamlaka ya kukurudi unapotea njia. Walikuwa na mamlaka hayo. Siku hizi sasa ukimgusa mtoto wa mtu, wewe ulinisaidia, ulinisaidia mimi kuzaa?
Ulinisema ndio ulinipeleka leba wewe. Unaujua uchungu wake huyu.
Ulinisaidia mimi kulea? Unaona? Kwa hivyo tumefika mahali hapo kwamba kwanza tumetoka katika misingi. Lakini jambo la pili, kama kweli sisi tungeishi Ukristo au Uislamu wetu, maana yake ni kwamba watoto wetu tungewalea katika misingi inayofaa sana. Kwa sababu dini zote hizi zinafundisha kwamba tuwalee watoto katika misingi inayofaa.
Ndio.
Mtoto akiingia sekondari haendi kanisani, haendi msikitini, yule anatakiwa kwenda msikitini.
Nyie.
Na akirudi nyumbani sasa wakati wa likizo, analala, anajua kabisa ibada inaanza saa 4, saa 2, Yeye analala mpaka saa 6 ndiye anaamka.
Hey.
Na baba na mama mnamwangalia mtoto wetu amechoka, ati huyu amechoka, alikuwa nani sana shuleni, amechoka.
Ni sawa tu, hamuoni shida. Ndio.
Kwani ninyi mlikuwa mmelala? Unachoka kumtumikia Mungu ambaye ndiye anayekufanya wewe uwepo duniani?
Se.
Haiwezekani. Lazima mtoto aende kanisani. Lazima aende kanisani. Lazima mtoto aende msikitini. Ya, hakuna mkubwa kuliko Mungu.
Ni kweli.
Ndio.
Kama umechoka, nenda kaondoe uchovu kanisani. Nenda kaondoe uchovu msikitini. Kwa sababu msikitini tena napenda msikitini kwa sababu gani? Ukipiga ile kwata ya nani?
Wakati unaswali vile vile unavyosujudu unainama na kuinuka.
Ndiyo. Pale unapiga nani kwata nzuri sana ambayo mwili unachangamka. Unaona?
Sawa sawa.
Kanisani piga magoti, inuka, fanya hivi, simama. Ni kwata nzuri sana.
Piga makofi, ruka ruka, cheza.
Imba. Tumia viungo vyako kumtukuza Mungu. Sasa kama tungekuwa kwamba tumeacha zile mila zetu za asili, lakini basi tukashika haya maadili yanayofundishwa na dini zetu,
Viongozi wa dini.
jamii ingekuwa bado katika hali nzuri.
Sasa mheshimiwa, si tuko wapi? Maanake huku hatupo, huku hatupo, tupo wapi?
Tunaelea.
Tunaelekea kupotea. Tunaelekea kupotea. Ni lazima tukubaliane ya kwamba wazazi warudi wajitambue. Yaani watambue wajibu wao, sababu wana wajibu. Watambue wajibu wao na watimize huo wajibu.
Ongeza bando.
Kwa wewe ambao unaendelea kututumia message, tunashukuru sana kupitia 0683 80 29 66. Huyu hapa anasema mada nzuri kweli kweli, naendelea kujifunza kutokana na kile ambacho mnakizungumza hapo ndani. Huyu anaitwa Abel Watanga, somo la mheshimiwa ni jema sana hasa kwa mila zao. Ila imekuwaje sasa mambo yamekuwa tafrani? Hilo pia limezungumzwa hapa Abel, nadhani utakuwa umesikia, lakini bado tunaendelea kuzungumza.
Yeah, anaendelea kufafanua, ndo tuko hapo ehe.
Mapenzi ya zamani yalikuwa mazuri mno, siku hizi wachumba wanatafutana wenyewe, hawajuani vizuri, wakishawekana ndani inakuwa shida juu ya shida. Mtu wa Morombo, Arusha.
Na ndio maana hata ukatili wa kijinsia unaongezeka. Maana jitu hata ulijui, linaweza likakunyonya hata damu.
Ni kweli.
Haki ya nani tena mimi nakwambia.
Mi nawasalimia sana hapo studio, mzee yuko vizuri, naomba mawasiliano yake, maana mimi ni tasnia ya filamu, yuko vizuri. Mazunda Mazunda yuko Singida.
Kwa hiyo ataka aigize.
Mi sijaelewa.
Mheshimiwa, uko tayari kuingia kwenye
Tunataka tukupe sini pale.
Mimi sina tatizo.
Bongo Movie? Wow.
Kama hiyo itasaidia kuelimisha jamii, sina tatizo.
Ndio. Serious, ngoja tuchukue namba ya huyo kijana.
Sawa.
Tunachukua namba yako tuta nani? Alafu mheshimiwa akitupa ridhaa ya kukupa namba yake tutakupatia.
Niite kama Molel, nipo Kilomoni da. Baba anazungumza vizuri, na kinachofanya saizi vijana wanasogezana na kuishi pamoja ni utandawazi pamoja na tamaa za kimwili tu. Matayo Matayo kutoka Dodoma, yeye anasema vijijini mila ziko vizuri, nimependa sana hawa watu tulingalinga na sisi chakula kinatolewa nje, mwenye njaa atakula. Kuhusu ndoa tupishani sana kidogo baadhi ya vitu, ila siku hizi utandawazi umevuruga mambo ni mengi sana.
Mariam, nilikuwa nawaza tumpe nafasi mheshimiwa achanganue hilo la utandawazi hilo na hizi dating.
Sawa,
Maana unajua kile walichokuwa kufanya zamani ndio dating zao zilivyokuwa.
ni kweli.
Ehe, mheshimiwa hapo maana muda umekwenda kweli. Hapo kwenye utandawazi na hizi dating za kisasa hizi.
Nashukuru. Nilisema awali kwamba utandawazi ni fursa, na kwa bahati nzuri kwa sababu mimi ni mdau katika sekta ya mawasiliano, kwa maana ya kwamba nilishiriki kuijenga sekta hii tangu tulipoanza restructuring ya sekta hii mwaka 94 na kuja huku mbele.
Ndio. Ndio.
Basi ni mdau, na kwa hivyo najua faida na athari za utandawazi. Kwa hiyo mimi nasema bado utandawazi ni fursa, kwa sababu tunajifunza kile ambacho hatulikuwa hatukijui, na sisi tunatoa kile ambacho wenzetu walikuwa hawakijui.
Sawa sawa.
Lakini ni matumizi bora, ni matumizi yapi mazuri tunafanya kwa yale kile tunachojifunza kwa wenzetu. Kwa bahati mbaya, vijana wetu badala ya kutafuta kilicho bora katika kile wanachojifunza, wao wanatafuta kile ambacho ni sumu. Zamani kabla ya nani kuwepo kwa mitandao hii, tulikuwa tunasoma novel.
Ndio.
Ukisoma novel, kuna wengine wanasoma novel na kujifunza ujambazi kwa kutumia novel, kwamba huyu alitumia tactic hii, ujanja huu akaweza kufanya hiki, alitumia hiki akafanya hiki.
Yaani yale ubaya, ule upande mbaya wa mafundisho yaliyo katika ile novel. Lakini wengine tulitumia novel ile, yani elimu inayotoka katika novel kujielimisha na kupata maarifa ya namna ya kupambana na changamoto za mazingira yaliyokuwa yakitukabili. Sasa vivyo hivyo mtandao huu, kwa mfano Facebook. Facebook unapata marafiki wengi sana kupitia Facebook. Unaona? Na matarajio ni kwamba kupitia kile ambacho wewe unachapisha kwenye Facebook na mwenzio naye akachapisha, kumbe mngejifunza kwa kubadilishana taarifa.
Ndio.
Lakini imekuwa kwa bahati mbaya sivyo hivyo.
Kinyume chake.
Leo kwa mfano binti
Anakurequest.
anatumia ujumbe kwamba anaomba urafiki wa Facebook. Ukimkubalia tu basi kinachofuata ni kwamba anaomba date.
Mheshimiwa, na wewe mabinti wanakutokea?
Inakwambia hivi, yani kinachofuata mara baada ya kunani ni pale pale ni kwamba nitakuonaje.
Nasema na wewe wanakutokea hivyo. Kabisa, binti anakuja anakutaka kabisa.
Wanatokea kabisa kwamba naomba date.
Anakudeti.
Ehe. Alafu ukimwambia sasa tuonane ili tuonane tufanye nini? Anakuambia anahitaji mimi, yani nimefurahishwa sana kuona, natamani nikuone. Ehe.
Alafu
Baadaye kidogo utashtukia naomba nitumie pesa kidogo. Za nini?
sasa najua unazo mheshimiwa.
Kwa ajili gani? Kwa ajili gani? Kwa sababu unampa mtu fedha kwa sababu ama amekufanyia kazi au ni mlemavu, yani ana ulemavu ambao hana uwezo wa kufanya kazi.
Ndiyo ana uhitaji tuseme.
Kwa hiyo unatufanya ile matendo ya huruma kwa kumsaidia. Unaona? Ni yatima, ana shida, labda anataka kusoma, ni mjane, ana watoto anataka kusomesha, ndio unatoa msaada.
Ni mjane labda,
Lakini huyu mtu unamuona kabisa yuko ana akili timamu, ana mikono yote anayo, miguu yote anayo, kwa nini asiende kufanya kazi?
mentally physically fit. Hivi haupatwi na mshtuko?
Serikali inatoa mikopo kupitia halmashauri, tena mikopo haina riba. Kwa nini wasiende kukopa hizo fedha wakafanyia biashara badala ya kuanza kujinadi? Kwa hivyo mimi kwa kweli naomba sana wale ambao wanawarukia watu kupitia Facebook, na washauri waende kwa mtendaji wa kata, waandikishwe, wapewe mikopo na serikali ili waweze kupata mtaji wa kufanyia biashara.
No shortcut.
Nimependa huo ushauri.
No shortcut.
Jamani, wadada wa Facebook mpo? Wale ambao mnazama kwenye inbox za watu kwa ajili ya kutafuta urahisi na mteremko wa maisha. Yaani mtu anapiga mahesabu anaona hapa nikikaa vizuri, kikaa rada hii, mambo yangu sio mabaya. Jamani, kuna mikopo ya halmashauri. Tena wanawake wamepewa upendeleo. Kwa hiyo msikilizeni vizuri.
Ndio na vijana.
Waambie, sema nao.
Kwa hiyo kwa kweli msitafute, maana mtajidhalilisha.
Ndio.
Mtu akikupa fedha zake atakudhalilisha, utakuwa mtumwa wake. Biblia inasema kwamba mkopeshaji, yani mkopaji anakuwa mtumwa wa mkopeshaji.
Yeah?
Sasa usikubali kuwa mtumwa wa mtu binafsi, bora uwe mtumwa wa serikali yako, kwa maana ya kwamba una haki kutoka katika serikali yako. Serikali kwa bahati nzuri imeweka utaratibu mzuri, imetunga sheria na imeweka utaratibu wa kuwakopesha vijana wa kike na wa kiume, watu wenye ulemavu wote wana fursa ya kuweza kukopa ili wapate mtaji wa kufanya biashara.
Mimi nina swali moja la mwisho kwa kumalizia hizi dakika mbili ndio utaconclude humo humo. Hivi zamani ilikuwa ikibainika umeenda ndivyo sivyo, kinyume na kile ulichofunzwa kule jandoni, kulikuwa kuna namna unaadhibiwa labda? Ama imesemekana umemchukua binti wa watu afu ukampa na mimba. Hivyo wazee wakijua hivyo ilikuwa nini kinatokea?
Ukimpa mtoto wa watu mimba,
Na hujaenda kujitambulisha, hawakujui.
sasa ni kwamba lazima sasa hiyo sasa itakuwa ni lazima umchukue. Okay? Lakini la pili utatakiwa pale pale ulipe kondoo, ulete kondoo dume ambaye atachinjwa. Utaleta mtamba, na mtamba ule ana kamba yake, na kamba ni kondoo.
Mtamba ni nini?
Mtamba ni ng'ombe jike ambaye hajazaa bado.
We, thank you.
Kwa hivyo unamleta na kamba yake. Kamba ni kondoo, kondoo jike.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo lazima ulete hiyo ni pale pale.
Unapigwa faini ya nguvu.
Sasa bado mahari sasa. Hiyo sio sehemu ya mahari.
Kwa hapo umempenda hujampenda utaoa.
Utaoa sasa.
Unaona? Lakini ikitokea kwamba kwa mfano nilisema kwamba tuna maeneo manne katika mafundisho yale ambayo tulikuwa tukipata. Ukikiuka unakalishwa kikao, unatandikwa 70.
Elfu.
Fimbo 70. Ndio.
Nikajua unatoa 70,000.
Unatandikwa ili ujifunze.
70.
Ndio, ujifunze.
Sasa hivi hao wanaharakati watakuacha umtandike mtoto fimbo 70.
Mtoto kwa wewe ni mtu mzima, sio mtoto eti.
Ndio.
Ni mtu mzima. Sasa si mila, sheria tunafanya taratibu kwenye taratibu za kimila. Sasa ukiamua kwamba mimi mila sitaki, basi manake ni kwamba uondoke katika jamii yetu.
We?
Wewe sio sehemu yetu.
Rita, muda nao umekwenda. Nadhani tumepata kile ambacho tulitamani kukipata tena na zaidi.
Kwa kweli, kwa kweli. Mheshimiwa, tutakuhitaji tena.
Tumeshiba. Tuje tuongee kwenye swala hili la maadili, malezi.
Mzee wetu tutakuhitaji tena.
Tuna kazi kubwa sana na tuna mengi sana ya kuongea ili angalau yatukumbushe na kuona ni namna gani tunarudi kwenye mstari ulionyooka. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa muda wako na kufika hapa kwenye Mamamia leo.
Kwa kweli.
Asante sana.